Kwa kuwa kila nikipata mwanamke kuoa nasema mimi sitaki kuolewa na shetani. Hilo jina nitalibadilisha, nitajiita mtoto wa rais au mdogo wake Pamela wa Ally Kamwe, kakake Pamela wa Ally Kamwe. Yaani katika haya majina hayo. Hivyo.
Pamela yuko wapi? Mwite.
Pamela! Sio naoga. Pamela! Njoo naitwa first hapa, njoo njoo.
Ally Kamwe aisha kuja kumwangalia.
Ally Kamwe alishawahi kufikaga hapa. Siku moja alifikaga hapa lakini hakumkuta, alikuwa amesafiri. Ally Kamwe ni mtu wa watu. Yaani katika watu wenye akili timamu waijukuu wa Nyerere ni huyu Tanzania, ni Ally Kamwe tu. Akili moja ya Ally Kamwe ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa makoro. Yaani wote ndo napata akili moja ya Ally Kamwe. Yaani mtu kama Ally Kamwe kama huyu hajawahi kupatikana. Mimi naweza nikaongea kitu cha kijinga. Yaani unaweza ukajua labda nimeongea kitu cha kijinga, lakini sio cha kijinga kwa mawazo yangu mimi. Mimi naona wanawake wote Tanzania walikunya tu, mama yake Ally Kamwe ndio kazaa. Yaani namkubali Ally Kamwe, semaji zuri lile. Linasema vizuri. Pamela, njoo, njoo naitwa. Njoo basi.
Kwani kwa alivyokuja hapa akamkosa Pamela?
Pamela alikuwa amesafiri ameenda Tanga kwa bibi yake. Alikuja tu hapa Ally Kamwe, ni mtu wa watu. Na anamkubali sana Pamela.
Mbona ulisema Pamela ndo anaharibu wachezaji?
Pamela, yani Pamela yeye anapenda sana kusobokea mastaa.
Pamela njoo basi.
Na unajua na Ally Kamwe ni star.
Aje basi Pamela tu.
Njoo basi Pamela wa Kamwe, njoo basi.
Anaogopa.
Anakuja sasa msanii mtu kama huyo maarufu.
Ah, wewe njoo bana.
Unaona we njoo bana, uko vizuri bana, mbona niangusha Pamela? Njoo basi, mbona kwa hivyo? Njoo.
Hajavaa nini?
Sasa unajua mtoto wa Kiislamu anataka ashonge naye kwa Richard Mwacha, naye kaponea kule. Naye alikuwa na mambo yake huyu.
Ulisema hapa kuna mtu mwingine alipona kwa Richard Mwacha ni nani?
Kuna mama mmoja anaitwa mama nani huyu? Yeye mwanzo mwisho anamfuatilia.
Mwite, yuko wapi?
Wewe dada huyu hapo, njoo njoo njoo.
Njoo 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 tuongee.
Njoo.
Simama hapa tuongee.
Huyu alikuwa na matatizo kishenzi.
Ilikuwaje? Alikuwa na matatizo gani?
Si huyu hapa, njoo kae hapa. Huyu ndo.
Kwani ilikuwaje?
Richard Mwacha bwana anatuokoa.
Ongeza sauti.
Eh?
Richard Mwacha alimtoa mwanangu kwenye chama cha kichawi.
Eh.
Namshukuru Mungu. Na bado tuko kwenye madhabahu inayotembea.
Mtoto mwenyewe si yuko wapi?
Mtoto yuko wapi? Yuko hapa?
Mtoto yupo.
Ah, hayupo sasa hivi.
Yupo ndani.
Ah.
Anacheza.
Ilikuwaje kwani? Yaani wewe ulijuaje kwamba kuna mtu anaitwa Richard Mwacha?
Nilijua kwa kumfuatilia kwenye redio, kwenye TV, na mimi nilikuwa sitaki kwenda kule kabisa kukanyaga, lakini siku nilikanyaga tu nilipofika pale getini, kaanza kupiga miayo.
Nani akapiga mia?
Mimi hapa kabla sijaingia kanisani.
Eh. Eh.
Sasa nilipoingia kanisani kule ndio kabisa.